Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024 nimepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa dini ngazi ya wilaya. Tumejadiliana mengi. Kwanza kuwashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa kweli wameendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe. Napozungumza na ninyi, wilaya yetu ya Songwe imeendelea kuwa tulivu, amani, wananchi wanafanya kazi zao za kujiingizia kipato bila bughudha yoyote. Lakini la pili, nimeendelea kuwaomba kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Lakini uchaguzi ni mchakato. Tumeanza zoezi la uandikishaji tarehe 11, tunahitimisha tarehe 20 mwezi huu. Najua wamefanya kazi kubwa sana, ndio maana hivi ninavyozungumza na ninyi wilaya yetu imeshaandikisha wananchi zaidi ya asilimia 84. Ni kazi kubwa na nzuri ambayo wameanza kuifanya toka tarehe 11 kuanza kwa zoezi letu hadi leo tarehe 18. Nimewaomba kwamba hizi siku tatu zilizobaki waendelee kuishika mkono serikali, waendelee kuwahamasisha waumini wao, hasa hizi siku tatu za ibada. Leo kuna msikiti wa Ijumaa, kesho kuna misa kwa wenzetu wa Sabato, lakini kesho kutwa kwa wale Wakristo wengine. Nimewaomba sana kwamba hizi siku tatu tuzitumie vizuri kuwahamasisha wananchi na waumini wetu kwenye makanisa yetu. Pale ibada inapokamilika, basi wapewe taarifa ya umuhimu wa kujiandikisha na pia wajue kwamba zoezi la kujiandikisha linahitimishwa tarehe 20 kesho kutwa. Kwa kufanya hivyo, nina matumaini makubwa wilaya yetu ya Songwe tutafikisha asilimia 100 mara baada ya hili zoezi kuhitimishwa. Lakini mwisho, nimewaomba waendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anazoendelea kuzifanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Songwe kwa kutuita kuweza kujadiliana yale ambayo yenye manufaa kwa wilaya yetu, kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Yote tumeyapokea, tumeyachukua, tutakwenda kuyafanyia kazi kadri alivyotuelekeza, na hakuna jingine ni kuhamasisha watu watoke waende kujiandikisha tayari kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi ulioko mbele yetu. Na hilo kama taasisi zote za dini, kwa maana Waislamu na Wakristo, wachungaji, mashehe na viongozi wote, tumelipokea kwa mikono miwili na inshallah tunakwenda kutekeleza kama tulivyoshauriana. Kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Inshallah.
Mimi kama mwenyekiti, rai yangu ni kwamba wilaya yetu ya Songwe lazima tufanye vizuri zaidi, uwe mfano wa kuigwa. Asante.